So naangalia angalia, naona hapa watu wanafurahia, wanazidi kujiexpress pa hapa hivi, naona message zao, stori zinambamba.
Story ya leo unajua story zinabamba bado eh? Story ya leo ni gani ndo tuone ina go down aje.
So story ya leo, kuna huyu jamaa naona ana mawazo sana, anataka tumsaidie.
Eh? Aha. Yeah.
Ana hajasema jina, wacha tumuite Kim.
Yeah.
So Kim anasema hivi, I am 27 years old.
Aha, ako 27.
We have been dating with this lady who is in Qatar.
Aha. Aha, ako mayolos.
Jamaa ko 27, huu ni umri unafaa kuwa
Ako 27. Eh, ako almost kuleta mtu kwa nyumba labda.
uko sawa, yani pale una mwelekeo pale.
Eh. Ah, aha.
So amekuwa kidate huyu dem, anasema Qatar, huyu dem ako Qatar miezi ni 6.
Mhm. Aha. For six good yenye wamedate. Yenye wamedate.
Sasa hiyo ndio wamekuwa kidate pale, dem ako Qatar ni miezi 6 na dem ako sijui labda hata hajakaa sana Qatar.
Na dem sahi ako ka? Mhm. Ah, Qatar. So, aha.
So unaona dem
Lakini probably wamedate for 6 months, labda mdemu akaishia Qatar.
akaishia, hatujui hapo, hajasema.
Eh, kitu kaa hiyo ha.
So recently she just told me that she is tired of me.
Mhm. Yeah.
Huyu dem sasa ndo anaambia kijana amefika majuu pale, sijui kama alienda kitambo, sijaelewa, acha tu assume walikuwa wapenzi hapo.
Haya amefika kule akawa akaona ehe aha wame wakadate kidogo alafu mdemu akapata greener pastures akafly.
Demu akasafiri akakwenda zake.
Sasa kidogo kidogo akawa
So hapo ndo naambia jamaa nishachoka, nishachoka.
amechoka na hii mapenzi man. Eh, hiyo ni ngori aje.
Na jamaa anasema me I truly love her, anampenda huyu demu, I truly love her
Yeah. We, inaitangwa true. Ako na mapenzi ya dhati, si ya pote, yaani ya dhati.
kabisa, imejaa kwa roho pale. Sasa jamaa, kitu ya kwanza mimi hata najiuliza, mtu anatoa wapi hii nguvu? Miezi 6
Ah, like hizo ni miezi mingi sana kudate eh. Siku hizi ni faster faster, miezi 2 mtu kwa nyumba.
mingi mingi mingi. Unajua saa hii kwa hii karne yenye tuko saa hii, hii mambo ya kuwaste time, unatafuta nini?
Una date kidogo kidogo, one month, 2 months, ndo ikuange.
Unaangalia nini?
Si labda pale kujuana nini nini lini, watafute pesa sijui nini.
Unajua kitambo, enzi za kina wazazi wetu tulikuwa tuna bado kulikuwa na ita take long to date, kwa sababu bado hakukuwa mambo na communications hivi ati mnaongea kila siku,
Mm. Eh, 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 na simu na nini. By the way ilikuwanga tu ukuje sijui urushe jiwe kwa mabati pa uitiwe.
yaani stori kama hizo, unaona hizo mahadithi mingi, siku hizi hakuna hizo.
Eh, haziko hizo. Siku hizi ni mambo faster faster.
So hii miezi 6 unaangalia nini?
So anyway, so mi labda walijuana wao wakaamua labda wata take long wa date kidogo wajuane nini.
Unapima nini? Tuseme hivyo
Saa hiyo in the process of kujuana mdem
na maybe labda wakapanga kwanza demo aende atafute pesa alafu ndo akuje sasa.
atafute nini labda atarudi labda ndo watae
Unajua wengi wanasemanga hivyo,
ndo labda baadaye wataoana, lakini unfortunately dem amefika pale akasema hii mapenzi
demo amefika pale amesema na utachoka kwa sababu, lakini mbona achoke?
ah, okay, kitu mi naweza ona huyu boy the reason naweza mhurumia ni zile stori zetu za unakumbukanga tukiwa ocha sa pale umesoma vizuri kademu mlijuana ukiwa pale labda unajua umekaona tu pale labda umeingia high school unaona umeingia form 1 kadem tu mnajuana na huko mtaani huko labda mko ocha tu assume hawa ni maboi tu wa ocha venye tulikuanga manze ushajuana na kademu nakaonanga mko zile za tutaoana si unaelewa unajua wewe tutaoana tukimaliza tu shule
Yaani yeah, wewe mmepatana tu once pale. Yaani wanajuana tu. Aya, aya. Ili yani sio tuseme hii mapenzi wamejuana kuanzia kitambo yani.
na unakumbuka zile enzi sasa mmepatana tuseme form 1 mmejuana na kademu pale umeanza kusema ile wakati tutamaliza shule hata mshakubaliana ndio hiyo ndio hiyo that's why nasema watu saa huwa mko zile saa mshakubaliana mko zile za tu tukimaliza tu imenoga juu ni true love.
Yaani unakaona na wa huyu. Na unajua hata huwa haifaniki hiyo mapenzi imenoga kwa sababu hakuna kitu kingine unajua, ni shule tu na nyumbani.
Ni shule mnamaliza mkienda then mkimaliza mtafanya nini?
Sawa.
Mtaoana. Sasa si mnaenda form 2, form 3 then mnafanya form 4 exam. Unaona the moment mnafanya form 4 exam eh? Sasa mostly madem huanga wako na bahati.
Unatoka ground sasa.
Unapata boy wewe bado uko pale ocha kidogo, wewe labda una hustle hapa na pale kabla either uende kole ama labda wewe labda kidogo kidogo tu una hustle hustle tu we maboi huwa wana hustle hustle kwanza, either mwingine atajidesign
Unahaso tu pale kijijini hapo. Lazima ukae kama mwaka mmoja pale nje, alafu sasa ndio
pale home lakini ndo ujue ni aje, lakini mademu wanga tu mademu wengi inakuanga ni wakimaliza tu pale ma form 4 hivi kidogo wengine wa either wanaolewa na wengine unasikia ameenda au unasikia demu ameenda.
take the next step. Hata wengine wanaolewa. Wengine kuna connection kidogo hapa hivi amesafiri.
So wewe ukiwa kajonte pale mtaani, we the moment tu unasikia demu yako ameingia jiji Nairobi, sahau man.
Unafaa usahau kabisa, na ile kitu huyu jamaa amefanya hataki kukubali, huyu msichana ashaenda.
So sasa so huyu jamaa wetu so the moment tu saa huyu jamaa wetu manzee yenyewe labda amekuwa anapenda huyu demu.
Penye tu alipanda pale ndege,
Udem manzi wamependana huku Yesu labda hawakuwa na vitu ni alafu wanapendana hawana kitu, sasa ni ka true love, eh.
Na hii kupenda sana tena. Na sasa jamaa anajua huyu mtu akienda pale
Sasa labda anamnunulianga vitu mbili tatu, sasa wakaelewana, labda sasa udemu acha aende majuu aongeze pesa, ndo akikuja labda tuta invest.
tunajenga nini, tunaishi pamoja.
Ah. Sasa mdemu kufika pale kuhustle mwezi moja, miezi 2, miezi 3, anaona hii kitu haiwezi.
Mimi Kim, mimi Kim, kitu ya kwanza makosa naona amefanya hapa, amependa sana. Na ile kitu anapenda sana hana hiyo kitu, haipo, haiko hapo.
True love.
Najua kuna mapenzi hata unashindwa hii mapenzi yote anasema anampenda.
Ya true love yani ya dhati.
Unashindwa hii mapenzi nini inaimotivate? Kwa sababu huyu msichana hayuko hapa, ako majuu na huko ni far.
Ako majuu.
Si ati tuna wana video call, lakini unajua si kila masaa, na ku video call si ile tunapatana tunahagiana,
Unajua wao wana video call kila wakati labda. Siku hizi mambo yamenoga pale kwa mtandao.
mambo imechemuka. Lakini huyu msichana labda pia yeye amechoka na huyu jamaa, na ni kweli anaweza kuwa amechoka kwa sababu
Sasa unachokaje na wewe kwenye huko
anaona, anaangalia in some cases, unajua kuna pia mademo anakuanga na class fulani, anaona ule jamaa nilimwachanga pale ako kijijini.
Na sasa mimi nimepanda na mimi niko another class.
Saa hii mimi yani maoni yangu haiambatani na ule jamaa pale.
Kwani
So hata kama anampenda anachoka tu,
sasa hata ukichoka mi nashindwa. Sasa unachoka utapata mwingine aje uko majuu na uko job, eh?
anachoka tu. Ama labda pia huyu msichana ameenda pale amepatana na mtu yani akaona hii ndio size yangu.
Ujue hata kama ni size yake definitely kule ako busy. Sasa unapatana na size yake gani tena huko, alafu tena unaweza maliza job mbele ya hiyo size yako, alafu sasa ukirudi huku hiyo size yako ukiacha huko tena, ukirudi huku utasema umechoka na hiyo size yako tena.
Mi kwanza tupendane na wewe alafu nisikie tu ati kuna ka distance umeenda.
Unaona? A long distance, long distance.
Hatujaoana. Unajua kama wameoana hawa watu ingekuwa tu sawa, ingekuwa.
Kuna difference.
Lakini sasa jamaa wana date. Wana date, hakuna ati tumeoana nini hatukanishi, tuna date.
Kwanza 6 months, eh?
Unasikia kwanza wamekosea sana, ime take too long. Unajua afadhali ya get date 2 months waoane,
Wawana. Ah!
ndio msichana akienda majuu kwanza wewe mwenyewe umesacrifice pale pesa za mapassport nini.
Wewe wamewana.
Unajua sasa huyu mtu ameenda akiwa wangu, lakini wewe unasema oh, tuna date, ameenda majuu.
Sasa ujue, sasa hiyo ndo ngori, hiyo ndo ngori juu. Ale sasa miezi 2 sasa.
Unajua kama msichana ni wako anasafiri, wewe kuwa pale participate. Umetoa pesa kidogo, hata kama wazazi wako wanamsaidia, wewe shughulika tu kidogo na passport. Huyu msichana ataenda akiwa wako. Lakini saa hii
Sasa akienda akiwa wako nini akienda huko bado na achoke, yes wewe umetumia vitu zako, sijui umeweka passport, umefanya nini, alafu aende huko akwambia
unajua kama ni dem ako na akili mzuri, kama ni demu yenyewe ashakupenda, depending on how relationship yenu imekuwa, atakuwa tu wako, atabaki wako tu.
Ilikuwa
Ile kitu imempeleka pale Qatar ni kazi, ni kazi tu na kutafuta hela.
Ni kazi na kutafuta pesa.
Na najua huyu mtu wangu wenyewe, kama tungekuwa tumeishi vizuri pale mjini, singekuja huku majuu, kwa sababu kama ndo ende ni kumaanisha wanataka wajijenge, na tujua tuwezi enda sisi wawili, we enda.
Ni kweli juu ndo aende ni kumaanisha hawakuwa fiti sana, hawajijenge.
Lakini unaona sasa shinda ni huyu jamaa amempenda, lakini they are dating, hawajaoana.
Na ni mapenzi ya dhati sasa ujue. Sasa shida, yes, hata kaa ni kudate, eh? Shida iko pale like huu boy venye ali labda yeye anampenda zaidi na huu dem hampendi by the juu yeye ako na mapenzi ya dhati, unaona?
Ampendi. Inaweza kuwa hivyo. Jamaa anampenda ile ya ukweli.
So therefore huyu jamaa kitu iko ni ati ajikumbushe tu zile stori za tukiwa tu ocha manze, ama kale ka first love kenye unajuanga ndiko, unajua kale ka first love unajuanga ati ndiko karembo dunia nzima.
Akubali tu,
Ukiwa pale kale kademu uliona tu mara ya kwanza, unaonanga hakuna demu mwingine dunia nzima kayo unless utembee huko nje.
kwa sababu kama demu ni ukweli, asa ajiexpress kwa jamaa akamwambia mimi nishachoka, hiyo ni kumaanisha sikupendi kwa jingine, si ndio hiyo? Hiyo ni kumaanisha sikupendi.
Yeah, definitely.
Kama nishachoka na ile kitu mimi na ni connect mi na wewe ni mapenzi.
Definitely hataki. Naye mapenzi.
Hii mimi nishachoka na ni ukweli ushachoka.
Akaa ashachoka yenyewe dem akishakwambia hivyo na hata tena muonani hata ukimtext.
Na ile kitu Kimu anafaa kubali, anafaa kubali demu ashachoka. Na haezi penda kitu ya mtu ampendi.
So therefore ni kumaanisha yani
Kimu akubali tu, Kimu kitu utafanya hapa
kumaanisha mapenzi ya hii ya dhati hakuna ya dhati sahi. Sahi labda ule dem ako kwa mapenzi ya 40. Huyu jamaa amebaki bado kwa mapenzi ya dhati.
inaweza kuwa ako kwa mapenzi ya dhati, demu ako kwa mapenzi ya 50 huko.
Kwa mapenzi ya 40, 50s.
Na haiko kwa level moja.
Hawezi patana tena.
Hiyo ndio shida. Na Kim hataki kukubali hivyo. Yes Kim, yes, tunakubali unampenda, lakini mazee ashachoka.
Lakini jo hapa akubali imemtoka. Hata mi naona, lakini kusema kweli hapa imemtoka.
Ashachoka. Ashachoka.
The thing ni
Alafu ile kitu umekosea sana Kim, miezi 6 ya nini?
kudate sahi lazima it takes hiyo time, hata kama ni faster faster.
Saa hii okay, ni poa depending on the issues, lakini miezi 6 mingi sana.
Ni kukatia kitu kama wiki tatu kwa nyumba.
Kienda sana wiki 2 moja, oa mtu kama mwezani, wacha ikae, tafuta mwingine, hivyo tu na tunaendelea na maisha.
Speed ni ya 4, speed ni ya 5G.
Lakini sasa imagine 6 months. Mimi nimekuwa nikijua niko na mpenzi wangu na najipanga hivi, tutapangana nini, alafu after all nishachoka.
Mtaoana baadaye, mtaoana baadaye. Ashachoka by the way, lakini kitu bado inanishangaza ni lakini kitu inanishangaza ni ya kwa 27 by the way, bado miaka pia inasonga anyway, lakini na depend juu kitu mi pia tu nashindwa kaa dem like nini imefanya tu achoke.
Unaona sasa hiyo ni time mingi imeishia hivyo, na jamaa ako 27 years.
Ni hiyo tu class tuseme hivyo.
Ako na maisha zake yenye hatujui, na class bado pia pale demu anaangalia class.
Class imewa separate eh. Yeye ameenda class eh.
Alafu pia demu na yeye labda ashapata mtu mwingine mwenye maybe amependa kuliko venye amependa huyu jamaa.
Kwa hivyo Kim wetu pale. Kwa hivyo Kim wetu atafute tu level yake sasa
Kim tu kubali huyu demu ashachoka, na kuchoka ni kumaanisha hakupendi.
hapo mtaani.
Hiyo ndio kitu uelewi. Kuchoka ni kumaanisha hakupendi. So we hata umpende vipi, ufanye vipi, ashachoka.
Mavideo call nini atakata atakubali.
Ma video call, so we jaribu tu, wachana tu na huyo dem.
Aha.
Kitu ingine, punguza hiyo dating time hiyo, miezi 6 ni mingi sana.
Siku hizi ni mambo ni miezi 2 3.
Na siku hizi miezi 2 imetosha.
Miezi 2 imetosha.
Ikienda sana miezi 2 nusu.
Juu ukipatiana miezi 6 demu atachoka.
Sasa ona time yako ya miezi 6 imepotea hivyo. Ulikuwa unasema mimi niko na mtu hapo majuu anakuja tuanzishe maisha.
Eh,
Ona sasa miezi 6 asachoka. Kim asachoka.
anyway, Kim mi asijali.
So lakini kama kawaida huwa tunawarau kama uko na maoni yako tofauti na yetu, weka hapo.
Mi kitu hata mi nitamwambia opinion yako hapo kwa comment kama kawa.
Kim atasoma, atajua la kufanya, lakini Kim asachoka mwana.
Au sio? Wazi pamoja.